Guys, welcome to Rongo Media. This is David Onyango, where we have find our roots at Ongata Rongai, around Sinai Hospital, where we are going to meet a cobbler by the name Julius, who has been working and doing the hands of hard work by himself to promote the youths in all that he can do. Stay tuned and watch till the end. Habari yako mkubwa?
Mzuri. Julius,
Yeah.
na kazi yangu ni kushona viatu.
Yeah.
Mi ni fundi wa viatu. Hii kazi niko na kitu kama miaka 5 hivyo.
Miaka 5.
Niko na miaka 5 tangu nianze. Na nilianza juu ya kukosa kazi. Juu mimi masomo kwetu sikupata. Oye, mimi sikuona masomo. Unaona? Mimi nililelewa mboma ya shida, mboma ya taabu mingi, unaona? Sasa na wakati huo masomo shule ilikuwa pesa, na kwetu hakukuwa pesa. Mimi nikafika mwisho nikaona hiyo mjadala ya masomo
Imefika mwisho.
imefika mwisho. Sasa nikaanza kuzunguka nikitafuta
Ukitafuta kazi.
Haya. Nikiwa kwa hiyo hali nikaoa.
Ulipata jiko.
Nikaoa bibi wangu
Yeah. Ukitafuta kazi.
nikitafuta kazi. Na nilipomuoa maisha ikakuja ikawa ngumu sana.
Ndio shida zikaongezeka kabisa.
Shida sasa zikakuwa mingi sana. Juu sasa tumekuwa watu wangapi kwa nyumba na sina kazi, na bibi yangu na hata yeye hajawahi soma sana, hakufaulu.
Yeah. Watu wawili.
Yeye alisoma soma kile kiasi lakini hakufaulu. Unaona? Sasa tukapatana watu wawili wa shida.
Wawili kwa shida.
Wawili wa shida. Sasa tukiwa hapo nikakumbuka ninajua kushona kiatu. Nilifunzangwa na babangu. Babangu alikuanga fundi.
Oh, babako ndiye alikufunza kushona kiatu.
Ni fundi.
Okay.
Sasa mimi nimezaliwa na fundi. Sasa mimi nikaanza kazi yetu, nikafikiria, nikaona hiyo ujuzi niko nayo juu iko kwa kichwa kama talent na ninaijua vizuri, afadhali niweke hiyo yangu sasa nione kama Mungu atanibariki.
Yeah. Yeah. Mungu atakubariki.
Mungu atanibariki. Sasa wakati nilifikiria hivyo, mi bana nakwambia nilizunguka, nikazunguka, nikakusanya maviatu huku kwa barabara zenye zimeharibika za watu, zenye zilitupwa, mara zingine zinabebwa na sewage kama ile. Nikiangalia nikiona hii ni kiatu mzuri na ilienda na sewage, naichukua.
Au unaichukua
Naiosha. Unaona?
maisha chungu sana.
Naiosha ile hali tupate chakula juu hakuna kazi na tuko Nairobi.
Chakula. Na hakuna kazi.
Unaona? Sasa mimi nachukua ile kiatu, nakuja naiosha, naipaka vitu zingine, nang'ang'ana mpaka inakuwa kiatu, mpaka inapendeza mtu mwingine anapita. Sasa ikimpendeza, customer anasimama tu ananipea pesa.
Anakupea tu pesa.
Na akinipea pesa, ile pesa nao napeleka
Unapeleka kwa nyumba.
kwa nyumba. Actually mimi naonanga hii ni kazi.
Hii ni kazi.
Hii ni kazi juu mimi sikosangi chakula ya kwangu na sikosangi rent na sikoshona viatu. Hii ni kazi. Lakini watu wengi huwa wanaidharau.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni
Ama watu wengi wanakudharau wewe mwenye unashona viatu. Kwa nini? Juu wanasemanga sana sana hii ni kazi
Wenye viwete.
ya viwete. Unaona? Lakini hiyo ni maneno ya watu wajinga. Unaona? Hakuna kazi ya kiwete na hakuna kazi ya mtu amesoma kama wewe. Hakuna. Hata hiyo masomo wewe mwenyewe unasoma, unaweza soma na ifike mwisho ikatae kukusaidia, lakini usaidike na talent yako iko kwa mwili yako na uijui. Lakini siku moja utakuja kuijua. Unaona? Kwa hivyo ile changamoto mimi naona hapa kwa hii kazi yangu ni madharau. Unaona?
Madharau.
Madharau. Mtu anakuangalia na kudharau. Unaona? Haya, ile ingine naona, si unaona hii vumbi?
Naona hapa vumbi sana.
Vumbi hapa ndio inakuanga mingi sana. Mingi sana hii kitambaa unaona hapa. Inazuia customer zangu uso vumbi. Hizi zote ni sindano. Unaona hizi? Hizi ni sindano. Na hizi sindano moja inatokanga 50.
Moja.
Moja ni 50 bob. Lakini mimi sinunuangi.
Ni mimi najitengenezea. Unaona? Sasa sindano, hata ukitaka sindano 100 saa hii mimi naweza kukubu. Hebu angalia hiyo. Hiyo ni sindano sasa. Hiyo iko tayari sasa, hiyo inaweza shona. Unaona? Na inakunjanga inakunjika haka kwa kichwa.
Kwanza oh, hii kichwa kinaweza katika.
Kana katika, alafu kakikatika na natengeneza design hii sasa. Sasa hiyo inaendelea kutengenezwa. Sasa ni sindano sasa, lakini haiwezi shona sasa mpaka itengenezwe ikae kama hii. Unaona?
Nimekupata
Sasa kuna kuchoka bado. Kuna kuchoka. Kuna kuchoka ukitengeneza. Okay. Hiyo nayo ni kisu. Hiyo ndio natumianga kwa kukata hiyo uzi ama kukata kiatu kama hii hivi unaona. Ili yani nipitie customer yangu kiatu uzi.
Kumaanisha hapa hamtumiangi ile kisu ya kawaida, ile ya kukata mboga.
Ah, hiyo haiwezi.
Oh.
Hiyo haiwezi. Hiyo inatumikanga kwa butchery.
Oh, sasa hii ni ya hapa.
Hii sasa hii ndio ya kiatu sasa. Hii ndio inatumiangwa na kila fundi yote ambaye anashonanga viatu. Hiyo ndio kitu yake.
Now,
Chupa nazo unaona hapa ni chupa za rangi. Unaona? Unaweza kunja saa hii uniambie hii kiatu yako unataka tuipindue rangi.
Kama hii hapa hivi.
Sasa kama hii sasa. Sasa hii tunaipindua rangi. Tunaweza ipindua rangi sasa hii. Tuibadilishe rangi ikuwe ya rangi ingine. Unaona? Na sana sana black. Black ndio upindua. Sana sana black hupinduliwa. Unaona? Ile sana sana niko nayo hapa ni ndai ya black ya kupindua kiatu ya white inakuwa ya black. Unaona? Nayo hiyo ndai kuipata inatokanga 200. Unaona? Chupa moja.
Moja ni shilingi
Ni shilingi 200. Sasa ikiwa 200, unaona wakati nimeinunua sasa nikaiweka hapa. Sasa hiyo inaweza nipakia viatu kama pea 5. Na pea 5 ni 150. Si unaona sasa moja, si pea moja ni 150. Nipake pea 5. Ikiisha. Si unaona kuna stock?
100. Kuna stock yenyewe, kuna stock.
Kuna stock.
Rangi pekee.
Kupakia kiatu kama hii sasa.
Hiyo ni for example moja hivi ama pair moja au pair moja.
Mbili, tunaongeleanga kuhusu pea moja.
Oh,
Pea moja ni kama hii na hii.
sasa hii ni 40.
Sasa hii ikiwa ya black kama hii kupaka ni 40 bob.
Ni shilingi.
Sasa na uzi moja kama hii. Na saa hizi unaona ni mingi.
Sasa hii nimeona kuna stock. Sasa nimeona.
Sikuwa na sole. Viatu sikuwa nazo hapa na hizi zote unalalia ni viatu.
Oh, hizi ni
Hizo ni viatu zote mpaka zingine ziko store.
sasa hizi.
Upande wa kushona kiatu si kupendi, lakini najitambua.
Unajitambua, uko na ile unajiaminia.
Mimi hiyo najitambua nayo. Kiatu ikikushinda ama ikishinda fundi mwingine, mimi ndio mdogo, ndio fundi ule mdogo wa umri mdogo huku sasa Rongai, lakini hakuna mtu anaweza niambia.
Itabidi hata mimi nimetoka huko Kisumu nikuletee kiatu. Nione hii ujuzi yako. Nione hii ujuzi yako.
Sasa unajua mdomo inaongeanga saa zingine inaongea mpaka uongo. Unaona?
Yenyewe.
Inaongeanga mpaka uongo. Wewe ukitaka kuamini, kuna msemo wa Mkamba unasemanga, ukitaka kujua mkundu wa umbwa, muinue mkia. Sasa wewe ukileta kiatu, niko sure bet, ukirundi hivi. Kama wewe sio mtu wako na roho ya shetani, ni mtu wako na roho kama ya binadamu wa kawaida, utaenda ukininenea njama. Unaona?
Hata hii
Hiyo ni ya mpira.
ni ya mpira. Pia hapo kando yako ni ya mpira yenyewe sasa.
Kiatu. Hata mpira ninashonanga.
Kama hivi ukitengeneza hivyo unauza pesa ngapi?
Sasa hii unajua hapa si kwa duka, lakini ile bei yangu sasa hii naweza iuza 500.
500. Hiyo kama iko na kila kitu ni
Nikiweka tip ndani
uijaze na
na niweke pumzi. Sasa Naweza nikakuuzia hata 500. Unajua inategemea na vile nimeipata. Mimi inategemea. Unajua hufai kufinya customer sana. Ukiona umefanikiwa pande hii, na wewe regeza pande hii nyingine. Mlango ifunguke.
Na hiyo unajadiliana na customer wako.
Okay. Actually wacha niseme hapo sana sana hapo nimefika saa hii na hiyo kazi yangu. Hapa sasa niko Mea Road.
Mea Road.
Hapa sasa niko sasa. Ni kama nimefikishwa hapo na watoto wa nini kwa hiyo shule yenu.
Shule kikuu ya cha Multimedia University.
Multimedia. Multimedia University wamenijoin sana. Juu customer zangu karibu wote
Ni kutoka chuo kikuu cha Multimedia University.
ni kutoka hiyo chuo kikuu hiyo. Na hata chenye naweza waombea Mungu na ama kuwanenea ni kusema tu wabarikiwe sana juu. Viatu na namba yangu ndio hiyo hapo. Ndio hiyo nimeweka hapo. Ukifika hapa Sinai, ukiteremka kidogo, ukifika barabara ya kuingia na Mea Road, niko hapa tu karibu na stage. Nafikiri unaona. Na hii car wash iko hapa chini ukiingia Mea Road, ukiingia na barabara ya Mea Road kuna car wash iko hapo. Ya kwanza. Hapo sasa ukifika kwa hiyo car wash niko nyuma yake.
Thank you, Mr. Julius, for your time that you have enlightened us with all your knowledge concerning your work. Reporting from Ongata Rongai, Meru.